Semaji, mambo vipi?
Bana safi ndugu yangu.
Mara nyingi sana tunapokuwa hapa kambini nimekuwa nikikuona juu jezi, chini traki na raba. Tofauti na hapo nitakuona na jezi, raba jeans, chini raba. Yaani nitakuona katika uniform. Lakini hii leo nimekuona hapa kambini ukiwa na suti, tofauti na mazingira ambayo nimezoea kukuona ukiwa na suti.
Siku moja moja unawatisha kidogo watu. Lazima wajue kama wewe ni meneja. Sasa kila siku tu unavaa jezi kama kapteni.
Meneja Rwihamo.
Meneja wa habari yani.
Sasa hapo umekaa vizuri.
Meneja. Kwa hiyo unachukua jumba lako na unajitwisha.
Unaweka vizuri.
Unaweka sasa watu, nani yule wanaogopa kidogo. Leo tumetembelewa na mtu mzito. Kwa ni muhimu kuishi kwa vitisho.
Ndio.
Na nisipovaa manake itapata vumbi kabatini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo siku moja moja wanashtua namna hiyo.
suti tunao lakini.
Ya Simba Day fulani hivi.
Acha wa.
Simba Day ya ngamia ile.
Si baada ya ngamia ndio hii. Ngamia wangu hii.
Ngamia wangu.
Imedumu.
Sivai sana baba.
Hongera sana. Lakini kabla hatujaja kwa neno letu la kazi haswa, siku mbili nyuma kuna tukio limetokea Kariakoo, mahala ambapo makao makuu yetu sisi Simba Sports Club yalipo, kwa maana jengo la ghorofa kudondoka, na taarifa zimetolewa kuhusiana na wanaotibiwa, walioruhusiwa na waliopata changamoto zaidi ikiwemo kupoteza maisha. Tuanzie kwanza hapo.
Simba Sports Club kuanzia kwa bodi ya wakurugenzi inayoongozwa na Rais Mohamed Dewji kuja kwa management ya Simba Sports Club, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba. Kwanza tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa kwa namna moja na janga hili, kwa maana wale ambao wamepata madhara ya moja kwa moja kwenye kuangukiwa na ghorofa lile, lakini ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao ndugu zao wamepatwa na madhila yale. Sisi Simba Sports Club nasema kwamba tuko pamoja na wao kwenye kipindi hiki kigumu, kwanza kama Watanzania wenzao, pili kama binadamu wenzao, lakini tatu kama majirani zetu wa Kariakoo. Sisi ni watoto wa Kariakoo, sisi ni chimbuko la Kariakoo. Maana yake chochote kinachotokea Kariakoo kinatuhusu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Simba Sports Club tuko pamoja na Watanzania wote kwa kuwapa pole kwa wale wote ambao wamefikwa na janga hili, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wale ambao wametangulia mbele haki, Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu za kaburi, na wale ambao wamepata majeraha Mwenyezi Mungu awaponye haraka, na wale ambao bado wapo hawajaokolewa basi Mwenyezi Mungu afanye kila wepesi ambao unawezekana awasaidie waweze kuokolewa kwa haraka. Kwa Mungu hakuna gumu, kwa Mungu hakuna kubwa. Tunaamini katika nguvu zake atawasaidia waokoaji wetu kuweza kuwaokoa na wao warejee katika maisha yao ya kawaida.
Inshallah semaji. Sasa matukio mawili yameungana kwa pamoja.
Yeah.
Tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC tarehe 22 ugenini Mwanza dhidi ya Pamba, lakini pia kabla ya hapo kumekuwa na taarifa na maswali mengi, watu wanauliza, kila mtu anazungumza ambacho pengine anajisikia kuzungumza kwa nafasi yake, lakini wewe unaweza kaa ni authority ya ambacho utakizungumza. Jezi mpya za kombe la shirikisho barani Afrika zinazinduliwa lini na zitakuwa lini mtaani?
Maandalizi yetu yanakwenda vizuri kama sio kukamilika kabisa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji Football Club tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 katika jiji la Mwanza. Siku ya Ijumaa tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Matokeo ni 1-1, lakini matokeo haikuwa kitu ambacho tunakitafuta katika mchezo huo. Kwa msingi, kwa maana kwamba matokeo haikuwa big deal. Big deal katika mchezo ule ilikuwa ni Mwalimu Fadlu kuangalia mipango yake kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Pamba. Na kwa nini mwalimu alihitaji mechi tena dhidi ya KMC? Maana alihitaji specifically kwamba anahitaji mechi na KMC kwa sababu KMC ni aina ya timu ambayo mwalimu amejiridhisha kwamba inacheza mpira mzuri ambao ukifanya nao mechi mazoezi Unapata kipimo halisi kuelekea mechi yako ambayo iko mbele yako. Kwa mwalimu alihitaji mechi na KMC na tukaipata, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana KMC. Walicheza mechi mazoezi kama mechi kweli. Yaani mechi ilikuwa mechi hasa. Walijitoa, walionyesha kiwango chao cha hali ya juu mno, na hatimaye sisi tukapata kipimo sahihi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji. Na jambo zuri la kufurahisha ni kwamba katika mchezo ule tulimshuhudia na kumuona Elie Mpanzu akicheza mechi yake ya kwanza ndani ya Simba Sports Club. Mwalimu alikuwa anamwangalia ni kwa namna gani baada ya kufanya naye mazoezi kwa muda wa miezi miwili, ni kwa namna gani tayari ameshaanza kuingia kwenye mfumo. Na mimi ni watangazie wanasimba rasmi hivi sasa kwamba tuna silaha muhimu mno ndani ya kikosi chetu. Tuna dhahabu ya kiwango cha hali ya juu mno. Tuna mali ya maana mno ndani ya Simba Sports Club. Elie Mpanzu atakapoanza kuitumikia Simba, wanasimba watashangaa kipaji na ubora wa hali ya juu mno wa kijana huyu kutoka Kongo. Uwezo mkubwa. Juzi tumemuona kwenye mechi ya kirafiki alikuwa anakamilisha mstari wa watu watatu kule mbele ambao ulikuwa na hatari nyingi mno. Alikuwepo Ateba, alikuwepo Mpanzu, alikuwepo Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni balaa vibaya mno. KMC waliomba maji kweli kweli, kwa sababu watu walikuwa wanapishana tu. Mpanzu akienda kushoto, Ahoua anakwenda katikati, Ateba anabaki nyuma. Yaani ilikuwa ni switching fulani hivi ya miendas, kama unaifahamu miendas. Yaani watu walikuwa wanafanya balaa kubwa mno. Chini yake hapa yuko Mavambo, kwa mujibu wa mzee Saidi, wamefanya balaa kubwa sana. Na niseme tu ya kwamba timu yetu imeimarika sana akichanganyika na uwepo wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza nyuma ya mshambuliaji. Hapo hapo Chasambi ambaye kushoto kulia. Kwa hiyo kuna wakati wana switch namna hii. Elie anakwenda kushoto, Chasambi anabaki kulia. Katikati hapa yuko Jean Charles Ahoua, juu anakaa Leonel Ateba. Hiyo ni timu ya balaa mno ndugu yangu. Hiyo ni timu ya hatari sana.
Umeanza hivyo.
Na hiyo ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Na kitu ambacho kimeongezeka kwa Elie Mpanzu, ukiangalia takwimu za Simba Sports Club, Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi ndani ya 18. Tafsiri yake ni kwamba tunamchekecha mtu mpaka tunaingia naye kwenye box ndio tunafunga. Sasa kuja kwa Elie Mpanzu anakuja kuongeza magoli mengine ya kufunga kutoka nje ya 18. Shooting from distance. Elie ana uwezo wa kupiga mbali, ana nguvu. Ukiangalia hata aina ya goli ambayo tulipata kwenye mechi ya KMC, alipiga mbali nje ya 18, kipa kautema, Kejili akaenda akafunga. Kwa maana yake ni kwamba katika magoli mengi ambayo Simba tunafunga, Mpanzu anakuja kuongeza magoli mengine pale ya kupiga kutoka mbali. Ukipiga kutoka mbali kuna faida mbili. Inaweza ikazama moja kwa moja ama kipa akacheza, na wachezaji wetu hivi sasa reaction yao ni ya haraka mno kwenye kuwahi second ball. Ukitazama mechi ya KMC alivyoitema tu Wilbol Maseke haraka haraka akaja akauwahi Kijili. Kwa hiyo kuna faida kubwa mno imeongezeka, na ndicho mwalimu ambacho alikuwa anahitaji kukiona katika mchezo ule. Kimeonekana, na sasa tunajiandaa na maandalizi ya mwisho kuelekea Pamba, kuelekea Mwanza kwenda kuwafuata Pamba. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wa mkoa wa Mwanza na wanasimba wa kanda ya Ziwa kwa jumla ya kwamba mnyama anakuja. Na anakuja huko sio kuvua samaki kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria.
Victoria.
Tunakuja kuchukua alama tatu mbele ya Pamba Jiji. Haitakuwa rahisi kutokana na mpinzani ambaye tunacheza naye, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na tunachokihitaji msimu huu, tunahitaji alama tatu. Tatu tunazipataje? Kwanza ni kuwa na maandalizi mazuri ambayo yanafanyika chini ya Mwalimu Fadlu, lakini pili ni lazima wanakanda ya Ziwa tushikamane sawa sawa, tupambane sawa sawa, twende tukachukue alama. Hatuwezi kuzuiliwa na mgeni wa ligi, hatuwezi kuzuiliwa. Unajua maneno wanasema maneno haya sio mageni jijini.
Labda.
Sasa Pamba ni timu ngeni jijini.
Yani maneno haya sio mageni jijini, labda uwe mgeni wa jiji.
Sasa kwa Pamba ni timu ngeni jijini, labda uwe mgeni wa jiji. Kwa Pamba ni timu ngeni ambayo haiwezi kwa namna yoyote ile kutusumbua Simba Sports Club. Ni timu kongwe ya zamani, lakini imespendi maisha yake mengi ligi daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne huko. Ligi kuu ni wageni kabisa. Sasa sisi hatuwezi kusumbuliwa na timu ya namna hiyo ambayo ndio inafurahia maisha yake mapya ya ligi kuu hivi sasa. Lakini hatuwezi kusema tu ikabaki hivyo hivyo. Lazima maandalizi makubwa yafanyike. Lazima wana Mwanza na kanda ya Ziwa watambue kwamba pamoja na uchanga aliyokuwa nao Pamba Jiji, lakini hatupaswi kumdharau kwa namna yeyote ile. Tuingie na nguvu kubwa, twende tukampelekee moto. Tunataka kuchukua alama tatu za Pamba Jiji.
Hivi kwa mtu wa Elie Mpanzu, pengine kumuona anamsikia tu, anafanana nani? Deo Kanda, Francis Kahata au na mchezaji gani labda ambaye yuko Europe?
Ana vitu vyote. Ana vitu vyote vya Deo, ana vitu vya Kahata. Lakini nilimsikia Fabrice Ngoma anasema Elie Mpanzu ni Deo Kanda. Lakini akasema sio Deo Kanda aliyekuja Simba ama aliyekuwa Mazembe, ni Deo Kanda aliyekuwa Motema Pembe.
Au alikuwa Mazembe.
Deo Kanda aliyekuwa Motema Pembe anasema alikuwa ni mchezaji wa hatari mno.
Ndio.
Sasa ubora aliyokuwa nao Deo Kanda wa Motema Pembe ndio ubora aliyokuwa nao Elie Mpanzu huyu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana uwezo na ubora wa hali ya juu mno.